Mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya hapo alikaa bila kuenda kwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe iliyofuatilia akapata kuambiwa ya kwamba rafiki yako amekwisha kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ile jibu ambao Kristo alipeana, alikuwa amepeana jibu la furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alipata kusema ya kwamba amelala. Bwana Yesu asifiwe. Nao ni masaa ende akaweze uwezo wake ikapate kuonekana. Haleluya. Na alipofika mahali pale, dada yake ambaye alikuwa anaitwa Martha, ikawa moyo wake iko na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaniambia ya kwamba huyu dada ndiye aliyekuwa firstborn mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote firstborn hubeba majukumu ya boma. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake ikawa imeugua jinsi ambavyo Lazaro ndugu yake amepata kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hakukuwa na tumaini ya kwamba ndugu yake anaweza kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika masambo Yesu amekanyaga mahali pale, Biblia inaniambia ya kwamba moyo wake ikawa imeugua. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake ikawa na uchungu, na akauliza yuko mahali gani? Bwana Yesu asifiwe. Alipopelekwa mahali ambapo yuko, Biblia inaniambia ya kwamba Lazaro alikuwa ameingizwa ndani ya pango, na pango hilo limewekwa jiwe katika hilo lango. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ya kwamba Lazaro angeweza kutoka mahali pale. Haleluya. Inamaanisha ya kwamba Lazaro hakuna mtu yote angeweza kumwokoa. Haleluya. Lakini kwa sababu shujaa wa msalaba anaitwa ya kwamba jiwe la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia mahali pale akasema ya kwamba liondoweni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia dada yake liondoweni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dada pia alikuwa pamoja na wale walioweka jiwe mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Dada alipomtazama mtu ambaye yuko karibu na yeye akamwambia ya kwamba hapana, huyu mtu amekuwa mahali hapa siku 4 sasa ananuka. Bwana Yesu asifiwe. Dada anamwambia Kristo, ndugu yangu amekuwa mahali hapa siku 4, dakika hii ama leo hii ananuka. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo akamwambia, je, si nimesema ukiamini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza habari ya imani jioni ya leo, kwa sababu tumekuja mahali hapa, penginepo hatutarudi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahali ambapo umewekwa. Haleluya. Kuna mahali ndani ya pango, mahali ambapo umewekwa. Kuna mahali ambapo nyumba yako imewekwa. Kuna mahali ambapo ndoa yako imewekwa. Na walipoichukua wakaiweka mahali pale, wakasema ya kwamba ili tu asitoke hapa kabisa, wacha tuchukue jiwe tuliweke katika hili lango. Haleluya. Na Yesu amekuja jioni ya leo, anasema na waganga, anasema na wachawi, wale wote waliokuroga, ni ya kwamba chochote walichoweka lazima wakaweze kuliondoa. Sijajua ni nini ambayo imewekwa katika maisha yako. Haleluya. Sijajua ni jiwe aina gani ambao wamefunga nao maisha yako. Hakuna mema ambao unaweza kuliona, hakuna matunda ambao unaweza kuona. Una uwezekano unafanya kazi lakini unalia kazi haijakuwa na faida. Kuna uwezekano uko na watoto, kuna uwezekano unalia watoto hawajakuwa na faida katika maisha yako. Na leo nimekuletea habari njema. Kuna yule anayeweza kuondoa lilo jiwe, kuna yule ambaye anaweza kuondoa hiyo uchawi, kuna yule ambaye anaweza kuondoa ile uganga ambaye alishuka kwa kina Lazaro akatazama mahali ambapo rafiki yake amewekwa. Kwa sababu wewe ni rafiki wa Yesu, Yesu hajakutupa. Kuna uwezekano unaona amenyamaza, alikuwa anangoja ushuhuda ikapatikane, na ushuhuda yake haibadiliki. Anapoleta ushuhuda, anapoleta uzima, uzima huo ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia kwa Lazaro akamwambia Martha, liondoweni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine mko mahali hapa, penginepo kuna jiwe ambao umejiwekea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio waganga walikuchukua. Unaweza lia kwenu kuna mchawi, unaweza sema kwenu kuna mganga, lakini kuna pati yako kama mwanadamu. Ni hatua gani ambayo unaweza kulichukua jioni ya leo? Ni hatua gani ambayo unaweza kulichukua jioni ya leo? Hatua ambayo unaweza kulichukua, liondoe moyo mzito ndani yako, ondoa moyo wa kunungunika ili ukaweze kukutana na Jehova. Haleluya. Yesu alipoingia mahali pale, uzima ilipatikana. Japo dada yake Lazaro Alisema ya kwamba ananuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano mandugu zako wamekusahau. Kuna uwezekano marafiki wamekusahau. Wanapokuona ukipita wanasema huyu ananuka, huyu hatuna story na yeye, huyu hakuna kitu ambacho tunaweza kuzungumza na yeye. Leo Yesu anataka kukuletea story. Leo Yesu anataka kukuletea ushuhuda ambao watakuwa wanakufuata kama jinsi walivyofuata Lazaro kila mahali alipokuwa akienda, wanataka kuona aliyefufuliwa. Kuna maisha yako ambayo imekufa, kuna maisha ambayo imekufa. Leo Yesu anataka akaifufue. Leo Jehova anataka akaifufue. Anataka kufufua hiyo ndoa, anataka kufufua hiyo boma, anataka kufufua watoto ambao umebaki ukisononeka. Yeye akiingia katika maisha yako, maisha yako haibaki kama kawaida. Amen. Lazaro kwenye pango ambayo alikuwa amewekwa, hata dada yake alichoka na harufu yake. Dada yake alisema, ndugu yangu ananuka, mimi sasa siwezi kukaa na yeye. Japo alikuwa na mtu ambaye anaponya, lakini hakukuwa na tumaini kwa sababu alikuwa amelose hope. Jioni ya leo, dada yangu, ndugu yangu, ninazungumza na wewe kwa sababu kuna wale ambao maisha yao ilizikwa tayari na leo hii wanazungumza habari ya mbinguni. Kuna wale ambao walizikwa tayari na Yesu akakuja katika hizo maboma. Yesu akaingia katika maisha yao akasema, mwanangu amka, mwanangu amka, mimi ni Bwana wa ufufuo, ninafufua hiyo ndoa, ninafufua hiyo ndoa, ninafufua watoto matasa wananyonyesha. Habari ya Yesu Kristo, ikiwa utaamini jioni ya leo, akaweze kuliondoa jiwe. Amen. Ataliondoa ikiwa umekubali. Ataondoa hizo shida ikiwa umekubali. Tayari aliugua kwa sababu ya mji huo. Aliona watu ambao wanakaa katika mateso, watu ambao walali usiku, watu ambao wananyongwa usiku. Yesu yuko mahali hapa, anataka pigane na waganga juu ya maisha yako, anataka pigane na wachawi juu ya maisha yako. Je, unaweza ukamkimbilia Lazaro ambao uko mahali hapa? Je, uko tayari uzima ipatikane? Lazaro ambao uko mahali hapa, je, uko tayari ili Bwana akapenye katika maisha yako? Haleluya. Ikiwa mtaamini Kristo, Yesu yuko na anaponya, Yesu yuko na anaokoa, Yesu yuko na anapeana amani ikiwa umemwamini. Na ninajua ya kwamba yuko hapa dakika hii. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapa dakika hii. Wewe ambao unaona ya kwamba mulizikwa ama bomani kwenu kuna harufu mbaya, watu wakipita wanasema hapa hata hatuwezi kuingia. Leo nataka nikakupatie Yesu ambaye anaweza kuleta historia katika maisha yako, aliyeleta historia yangu. Siku moja ikiwa kifafa imekula mama yangu, akasema mimi nitakuinua katikati ya hili boma na utatangaza habari njema. Leo hii niko mahali hapa, ndio maana ninakwambia ya kwamba wewe unaweza kuwa na tumaini, haijalishi ni mapito aina gani ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaweza akaliondoa ile jiwe, jiwe ambao unaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku akakuja kwetu, akakuja kwangu kama rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini anaweza kuja kwako kwa sababu anaugua, kwa sababu ya maisha unayopitia. Usiangalie ya kwamba unaenda kanisani, usiangalie ya kwamba wewe ni mtumishi, usiangalie jina ambao umepewa. Hata ndani ya hilo kanisa alija kuokoa. Simama kama Amen. Haleluya. Simama kama mtu ambaye unahitaji Yesu. Yesu ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Anaugua kwa sababu yako. Anaugua kwa sababu ya maisha yako. Alipofika mahali pale moyo wake iliugua kwa sababu watu waliongea mengi. Wengine wakasema huyu si alikuwa ni rafiki yake na anafufua watu, mbona hakukuja kumfufua? Na ninajua kuna watu ambao wanafanya dhihaka juu ya maisha yako. Leo tunataka Jehova akaonekane, na ikiwa utaamini ataonekana. Leo tunataka Yesu akajulikane. Ni nani mwenye uwezo? Je, ni wachawi? Je, ni waganga?
Ambao wamezika maisha yako, wakasema dada, maisha yako haitainuka. Wakasema dada, kuna kuendelea. Kwa Yesu kuna kuendelea. Kwa Yesu hakuna umaskini. Hata kama watu wamejua kwa Yesu kuna umaskini, kwa Yesu hakuna umaskini, kwa sababu kuna utajiri permanent. Amen. Lazaro aliregeshewa iliyotoweka, uzima ambao ilitoweka. Jioni ya leo mimi sina mengi ya kukwambia. Habari ni habari yako. Kama utachukua toa, kama utasema kweli, kuna maisha ambayo ninapitia, nimekaa kama Lazaro ambaye alifunikwa, hakuna mtu alikuwa anaweza kumkaribia kwa sababu alikuwa ananuka. Lakini Yesu alipoingia mahali pale, kunuka kwake ikatoweka, akafufuliwa, mtu ambaye ana uzima. Je, unataka uzima? Je, unataka uzima? Jiwe ambalo liko paka ibingirishwe, jiwe paka liondolewe, jiwe paka liondolewe, jiwe paka liondolewe, ndio ili uzima ipatikane. Ufufuliwe mahali ambapo umewekwa, ufufuliwe mahali ambapo wachawi wamekuweka, ufufuliwe mahali ambapo majini wanaona ya kwamba wanakutesa, wanakunywa damu yako, wanakunywa damu ya watoto wako. Sisi ni Wakristo na Yesu alimaliza yote. Hatuna share na majini, hatuna share na wachawi, hatuna share na waganga. Damu ya Yesu ilimaliza yote. Kwa nini uogope? Kwa nini ufadhaike? Ni wakati wa kumtazamia Kristo. Yuko hapa, yuko hapa. Namkaribisha baba yangu. Nimemaliza, yeye atamaliza.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Huyu Yesu, Yesu, huyu Yesu ninampenda. Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, Yesu, huyu Yesu ninampenda. Haleluya. Ninampenda Yesu kwa sababu watu wanaweza kukutupa lakini wewe hawezi kukutupa. Walitupa Lazaro mpaka wale waliokuwa karibu na yeye wakamtupa na wakataka mambo yake sahaulike. Mpaka Yesu amefika anauliza, mumemweka wapi? Wanamwambia wachana naye, habari zake zimeisha, kwanza ananuka, hatutaki harufu zake. Lakini Yesu anasema niambie umemweka wapi? Haleluya. Hata kama kwenyu wamekutupa, marafiki wamekutupa, watu uliowajua wamekutupa, Yesu bado anakupenda. Yesu amekuja kukutafuta, anauliza uko wapi? Wewe ndugu naye Soweto, uko wapi? Wamekusahau wapi? Wamekusahau kwa nyumba gani? Leo kuja, Yesu akuokoe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja, kuja tu. Jiwe lako linaweza kuwa ni maringo yako. Ukiona watu kama hawa unasema hiyo sio kanisa yangu, na tayari umekufa. Hata ukitembea umekufa, nyumba yako imekufa, ndoa yako imekufa, kila kitu kwako kinanuka, lakini kuna kajiwe umeweka. Haleluya. Pengine unasema huyo si pasta wangu, hiyo sio ya kwetu. Haleluya. Hata mimi sijakuja kukuchukua, nimekuja nitangaze habari njema kwa maisha yako. Lazaro amekufa, lakini kuna habari njema. Habari ya ufufuo imefika kwake, habari ya uzima imefika kwake, na sisi tumekuja kukutangazia tu kwamba inawezekana. Haleluya. Hata sitaki kuongea tena. Sikujeni. Unaweza kuwa unasema umeokoka. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Aliyepatikana na jangwa hilo alikuwa rafiki wa Yesu. Rafiki wa Yesu. Jioni ya leo unaweza kuwa unaenda kanisani, lakini kuna mambo haiendi sawa. Kuna mambo yamekufa. Usiangalie vile unaenda kanisani. Wengi walisema wakamwambia Lazaro, kama huyu alifungua watu macho na wewe ndio rafiki yake, kwani angeweza kukuponya na wewe? Haleluya. Just come. Kuja tu. Kuja tu. Tukaribie sote. Nataka kuomba na wewe. Mtu wa Soweto, nataka kuomba na wewe.
Umetusikia siku ya kwanza, umetusikia jana, na leo umetusikia. Nimekuja kuomba tu na wewe. Unaweza ukakataa, na baada hii kumbe hakuna msaada nyingine. Pengine Yesu amekuletea habari hizi ya mwisho. Siku moja dada yangu nimezaliwa naye tumbo moja, alikuwa anakaa kwa nyumba nyingine hapa hapa Soweto. Amen.
Amen.
Amen. Na alikufa hapa na tukapeleka bara kama anaringia Yesu. Siku moja nikamhubiria, akaniambia umechanganyikiwa, akili zako zimebadilishwa na bibi. Na akapenda raha, akaenda Oduadu, Third World, Harambee, mwisho yake ikawa ni kaburi. Nina huzuni kwa sababu angejua Yesu bado angekuwa anatembea. Angepewa nafasi ya kukaribia kama leo. Wewe unanitazama tu. Sikuli watu, kujeni. Kujeni mbele, kujeni mbele, kujeni mbele. Thank you Jesus. Asante Yesu. Nataka tuamini tu Yesu. Hakuna kitu ambacho Yesu anashindwa kufanya. Anaweza akafufua maisha. Anaweza akaregesha kile ambacho kimekwisha. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mataifa yote wanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa wanakufahamu, wanakujua wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ah, baba yangu huwezi ukashindwa. Haleluya, haleluya. Usiye sema mataifa yote tena, mataifa yote wanakufahamu Baba kuwa wewe ni Mungu usiyeshe. Makabila yote leo, kabila zote, hata Wajaluo, Wakamba, Waluya, kila kabila wakujue wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshe. Makabila yote leo, makabila yote. Inua mikono mwambie wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hata kwa hali yangu huwezi ukashindwa leo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa Baba, usiyeshindwa wewe ni Mungu Baba, usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa wewe ni Mungu usiyeshe. Hali ya Lazaro leo, usiyeshindwa kuokoa Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu usiyeshe. Na waliorogwa leo, Jesus, haleluya. Huwezi ukashindwa na uchawi, huwezi ukashindwa na waganga. You are the Lord. Haleluya. Usiyeshe. Walio na ukimwi leo, huwezi ukashindwa na ukimwi. Nimeona ukiponya, umeponya wenye ukimwi, nimekuona Yesu. Oh Jesus. Yes. Na roho ya talaka leo, usiyeshindwa, unaweza ukaregesha ndoa leo. Shindwa Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Inua mikono yako mbele za Bwana. Oh my Lord, huenda jiwe iliyokuwa imezuia Lazaro kutoka pengine ni jiwe la dhambi. Ni jiwe la dhambi. Nataka turudie maombi haya nyuma yangu.
Kama kuna dhambi ambayo inakuzuia usiweze kuchomoka, usiweze kubarikiwa, usiweze kuishi maisha mazuri, Yesu akaondoe dhambi. Sema, Bwana Yesu, nimekubali mimi ni mwenye dhambi, unisamee dhambi zangu na makosa yangu na maovu yangu yote. Bwana Yesu, ondoa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uniandike leo kwa kitabu cha uzima wa milele. Kama kuna dhambi imeweka mipaka nisikuone leo, nisamee leo, nihurumie leo, nitakase, nikuone. Kila ukuta, kila jiwe ya dhambi iniondokee, iniondokee kwa jina la Yesu. Naomba nikiamini. Inua mikono yako sasa nikuombe katika jina la Yesu Kristo. Nataka kutangaza ufufuo, roho ya ufufuo kwa mtu ambaye amefika mwisho. Kila kitu ambacho unafanya imekufa, hakuna kitu kinafaulu, maana walikumaliza. Hakuna siku maiti mambo yake inaweza kuwa sawa. Unatembea lakini uko kama mtu aliyekufa kitambo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu ya watu hawa wamesikia habari hizi. Wewe ulienda Bethany ukamfufua Lazaro akiwa na siku 3 kaburini, hali ambayo ilitangaza wengi. Hakuna mtu alijua kwamba Lazaro anaweza kuishi tena. Yesu, ninakuita Jehova, ni kwa sababu mahali hapa kuna watu wamesahaulika, kuna watu wamekataliwa, kuna watu wananuka hata wawezi kukaribiwa na wanadamu. Ninakaribisha uweza, ninakaribisha nguvu zako, ninakaribisha uwezo wa ufufuo katika maisha yao, kwa kila mwanadamu ambao maisha yake imekufa, kila roho za mauti, kila roho inaoua ndoa, kila roho ambayo inaua maisha yao isiyotaka chochote ikainuke katika maisha yao, nimekamata hizo maroho. Baba, ninakamata kila vituko vya shetani, kila roho zote za giza, roho inaoua mandoa, roho ambayo inaua maono, ambayo inaua watoto wao, ambayo inaua maisha yao, inaua kila biashara, wanapoanza inakufa. Hiyo roho nimekamata, ninatembeza moto, ninatembeza moto, ninaachilia msako katikati yao leo, katika uwanja huu, kwa kila mtu anayenisikia, nimeachilia msako, ninakamata kila maroho, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya divorce, roho ya mauti, toka, toka, toka katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu nguvu za mauti, nguvu zile zilizomfufua Lazaro kaburini ikaweze kushuka hapa. Yesu uliita Lazaro kwa sauti kuu baada ya siku 4. Tunapoenda kulitia jina lako mara 7, ukaondoe mtu katika kaburi, ukamwondoe katika ile shimo. Ile shimo walimuingiza, ile shimo walimweka, wakasema taozea mahali pale, ukamwondoe kwa jina lako takatifu, maana jina lako ni jina kuu. Kila goti linapigwa na kila ulimi nakiri jina lako. Unapoinua mikono yako nikisema wana, tunataka kushout jina la Yesu. Yesu akaenda baada ya siku 4 na akaita jina la Lazaro kwa nguvu. Sisi tutaita jina la Yesu kwa nguvu, na baada ya 7 utarukaruka, kwa sababu Yesu amekutoa mahali, nyumba yako imetoka mahali, kazi yako imetoka mahali. Ninasema vitu vyako vinatoka kwa jina la Yesu Kristo. Mara ya kwanza, thank you Jesus. Mara ya pili, vile Bartimayo aliita hiyo jina, ita tu. Mara ya tatu, Yesu kuja. Mara 4, mara ya 5, mara ya 6, mara ya 7. Fufuliwa, fufuliwa, toka kwa kaburi, toka kwa kaburi, toka kwa kifungo. Hali yako ibadilike, hali ya kunuka ibadilike. Oh Jesus, mtu aliye mgonjwa akapone kwa jina la Yesu.
Magonjwa inayokula maisha yako upone kwa jina la Yesu. Uzima ipatikane, ndoa yako iwe na uzima. Oh Jesus. Kuna mtu ambaye anaishi na huzuni sana katika uwanja huu. Hata dakika hii Mungu ananishuhudia ana huzuni sana na maisha yake. Sijamjua ni nani, lakini laiti ungeona mchungaji moja tu kabla hujaondoka hapa. Uko hapa ni mtu mmoja tu ambaye Yesu anataka leo akuhurumie tu. Unaishi na huzuni sana kwa maisha yako sana. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of the Lord. Baba, nimewatakasa na nimewaosha kwa damu yako takatifu. Asante kwa siku hizi zote tatu. Neno lako ni mbegu, halitakurudia bure pasipo na kutenda jambo. Waliosikia hata kwa manyumba zao, hata kwa mabiashara zao, neno hili likaweze kuwaokoa, likaweze kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Uwanja huu ukabarikiwe. Watu wanaonyongwa na mapepo katika maeneo haya usiku, wachawi na waganga walio katika maeneo ya Soweto, wanaokimbia uchi wakizunguka nyumba za watu leo, tunatangaza hali hatari kwao. Tunawakamata wote, tunatuma moto kwao, tunatuma moto kwao, tunatuma moto kwao, tunatuma moto kwao, tunatuma moto kwao katika jina la Yesu. Wakutane na Mungu kama wataokoka. Tumewamaliza leo. Waganga na wachawi tumewamaliza leo. Chapter yenyu tumefunga leo. Bila kuokoka ni kufa kwa jina la Yesu. Kuna mwingine anajigeuza, anatembea kwa manyumba, analala mpaka na wanawake usiku. Huyo mtu tumekamata roho yake, tumekamata roho yake. Hiyo roho ambayo inajigeuza, anaweza kujigeuza chochote masaa ya usiku. Ninamkamata, ninamkamata, ninaachilia upanga, naachilia upanga, upanga kwake katika jina la Yesu. Yesu awabariki, Yesu awatende mema katika jina la Yesu Kristo. Asante, asante watumishi wa Mungu mlio mahali hapa, wale ambao wametushika mkono, hata kama wamekuja leo, wengine wamekuwa wakija lakini hawajajitokeza. Mungu awabariki sana. Kiongozi wa ibada mwisho, kuja useme nao, waondoe katika jina la Yesu.